Kwanza mimi niite Joseph Marwa.
Anita Santuri na mgeni wetu wa siku.
Dr. Cherus Kiprono from Sigma.
Good.
Hatari ziko mingi, lakini pengine kwa ufupi, hatari kubwa zaidi ni ile hautaweza kupata zile twaita quality raw materials ambayo inaweza kusaidia mifugo wako kuwa na better or good production.
Okay.
And then pia pengine pia waweza kuta ile just in the same line na ile quality raw materials, most of the raw materials you get kama mahindi, most of them are not stored well, they are not dried well, and eventually wakati utautumia kutengeneza ile chakula unapata mifugo wako wanaathirika na kitu kama tunaita mycotoxin kwa lugha ya Kimombo.
Sasa mimi sasa mtu ambaye si mmombo jamani na anafuga mycotoxin ndo nini?
Kwa ufupi nasema tu itakupunguzia mazao au utapata kile pengine ulitaka ulikuwa unakitarajia
Ah, okay.
Labda kama ulikuwa unatarajia kuku wako akutagia mayai, anataga mayai moja baada ya wiki 2.
kabisa.
Umenielewa?
So you don't get your peak production.
Hasara hiyo, nitawachinja wote hao nitawakula.
Daktari Kiprono,
Yes.
mnahusika pakubwa sana na utengezaji wa vyakula wa mifugo.
Kabisa, kabisa.
Mbona Kilifi?
Hatuko Kilifi pekee. Ni kwa vile leo kwa sababu ya hii hafla ambayo mmetualika kama Coco FM, tumesema tujitokeze, lakini sisi tuko Kenya nzima, tuko pia East Africa, Tanzania, Uganda, yes, tuko pale hadi Rwanda.
Oh, mko East Africa. Okay.
Yeah.
The reason why nimekuuliza hiyo ni kwa sababu setup ya Kilifi sasa hivi, tofauti na ukulima, pia ufugaji uko kwa sana. Watu wana ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, watu wana kuku, wana bata, poultries wengi zaidi. Ili kuweza kuwafikia hawa wafugaji wengi zaidi katika eneo la Kilifi, tuzungumzie Kilifi maanake upo Kilifi kwa sasa hivi. Unafikiri tunafaa kufanya nini zaidi?
Ili kitu cha kwanza kama kile mnakifanya sasa kwa hii mambo ya hii hafla ambayo itakuwa Jumamosi, yes, Kilifi Farmers Forum.
Oh, Kilifi Farmers Forum. Ndio.
Now the first thing is tunafikia wakulima wengi, na unakumbuka ya kwamba ukulima ni ujuzi, na hawa wataalamu ambao watakuwa wamealikwa wakati huo ndio wana ile ujuzi ambao wanaweza sasa kuyafikisha kwa yule mkulima ili akaweze kuzalisha zaidi. Kwa hivyo hafla kama hii inakuwa ya maana sana, na ndio maana uliponiuliza kabla ya tujaanza mkutano huu, umesema unaona kama ingefanywa kila wakati gani, na nikasema kwa ufupi pengine kila mwaka.
Okay. Okay.
Ya maana I think ina involve most of the time resources, there's time for preparation inahitajika. Kwa hivyo ikiwa ni mwaka ni sawa, lakini this is kizuri ambacho kitu ambacho mmekitayarisha, na utakiona wakati itafika wakati wa ile attendance.
Okay. Okay.
Yeah, uzuri wa Kilifi County ni ya kwamba wakulima wanataka kusoma. Yeah, na kwa zile zote tumefanya kama kampuni ama kampuni zingine, unaona wakulima wanahudhuria, ambayo in the long run itabadilisha the economy ya Kilifi County.
Wale wafugaji ambao watajitokeza Jumamosi hii kuja pale katika hii forum ama warsha ya Kilifi Farmers Forum pale Pwani, katika upande wenyu watarajie nini on your side?
Kama Sigma Feeds.
Yes.
We have always tumekuwa tukijaribu kuleta the new innovations ambazo tunafundisha ukulima ambao jinsi nzuri ya kufuga wale mifugo.
Naomba uzungumzie kwa microphone.
Tunatarajia pia waweze kupata quality trainings ambazo tutafanya kwa zile standi zetu, na pia wataalamu ambao tutakuwa nao ambao wana new inventions na innovation ambayo inaweza saidia mkulima.
Okay.
Pia tutaweza kuweka zile brand zetu ambazo tuko nazo zote, ili kila moja anaweza akaipata, either ataelekezwa mahali anaweza ipata, ama pia tutakuwa na zingine kwa stand kama samples.
So kama mtu anataka anaweza akaipata. Kwa mfano mimi ni mfugaji lakini at the same time nataka kukua distributor ama supplier wenu wa Sigma. Naweza nikafanya nini kuhakikisha kwamba labda sehemu ambayo natoka hakuna duka ambalo linauza, ili mimi niwe mtu mmoja wa wale watu ambao mnawaletea bidhaa zenu na tunawauzia watu kwenye jamii. Mtu anafaa kufanya nini?
Na kitu cha kwanza ni uwe na ile customer database wako, maana kuna categories kwa ile distribution ya brand zetu ama zile chakula tuko nazo.
Okay. Okay.
Tuko na category ya distributor, tuko na category ya retail, yep, na tuko na kwa ile retail pia kuna wholesaler hapo katikati.
Okay.
So ukiangalia Kilifi County tumehakikisha kwamba kila town, that is kama Kilifi, Malindi, Tezo, Matsangoni, hizi zote tumeguzia Gede, Mtwapa, Kaloleni, Mariakani, Sehemu hizo zote tuko na maduka ambazo tayari wanauza ile vyakula
Wanauza.
Anita, unajua wafugaji kama wewe mnapiganga blanda sana.
Kama mimi sema nitumie kama mfano gani?
Mnasikia tu kuna chakula imetokea, hii chakula ukipea kuku wako unapata mayai 200.
Wanakuwa in 2 weeks.
Hii kuna chakula ya ng'ombe ukipea ng'ombe wako wa maziwa anatoka kwa lita 10 anakupea lita 50. Wengi wanatapeliwa namna hiyo.
kabisa.
Sijui nyinyi mnafanya nini kutoa hiyo hamasisho kwa wafugaji?
Lakini kumbuka kama sisi pengine tukiongelea, maana umetaja yule mnyama ng'ombe, tuna kama dairy meal kwa mfano, tuko na dairy meal ambayo imetengezwa kulingana na kiasi ambacho yule mnyama anatoa, yule ng'ombe anatoa maziwa.
Ndio.
So tuko na ordinary dairy meal pengine kuanzia lita 2 hadi lita 10.
Aha. Okay.
And then tuko na yule ng'ombe pengine lita 10 hadi lita 20, tuko na kitu tunaita high yield dairy meal.
Aha.
And then pengine lita 20 kusonga mbele tuko na chakula cha dairy meal kinaitwa high yield dairy cubes.
Hey.
So tumeweza kucategorize, huwezi mpa yule ng'ombe ambaye anatoa lita 30 ukampa ordinary dairy meal. So kampuni hii imejipanga vile.
Ongea na huyu vizuri zaidi.
Yaani
Ng'ombe wake anatoa lita 2. Lita 2.
ushaikuwa na mtu anatumiwa vibaya? Yaani mimi sasa hivi natumiwa kama mfano ile mifano mibaya mibaya.
You know they say kile see all that glitters is gold.
Yeah.
So ni lazima uwe na hiyo elimu.
Sasa yeye
Because yule mnyama kama ng'ombe
Sasa wewe na wewe nimekupalika hapo, unataka kucheza na huyu.
ana ng'ombe anatoa vikombe viwili.
Nakudanganya.
Daktari, ana ng'ombe anatoa vikombe viwili. Na hiyo ni wakati tumejaribu zaidi. Amekamua asubuhi, ametoa pata kikombe kimoja, baada ya kazi tukirudi nyumbani vikombe viwili. Anataka chakula ambayo itasaidia huyu ng'ombe atoe lita 30.
Hapana, haiwezekani. Kumbuka Anita ya kwamba
I told you.
kuna kitu lakini yaitwa challenge feeding. Yule mnyama kile anakupa tayari sasa hivi sio potential yake. Lakini waweza kumchallenge hadi akafika. Kumbuka ng'ombe hawezi kuibia. Kile unampa ndio kile anakupa.
Hawa ng'ombe huku kwetu wa Mijikenda ni waizi sana.
Kweli. So there is a way you can improve. Kuna namna mama pale nyumbani, mzee anayetusikiliza sasa hivi anaweza kafata taratibu za wataalamu mkiwa hapa na aweze kupata angalau kama ni vikombe vitatu kutoka kwa kikombe kimoja na sio lita 20.
Kabisa. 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 Kabisa, sio lita 20.
Naam.
Lazima kuwe na ile ngazi ya kupanda polepole. Kumbuka pia apart from vile tumesema unaweza kumchallenge yule ng'ombe kulingana na kile unamlisha.
Okay.
Pia kuna kitu ile kitu tunaita gene, the genetic makeup.
Yes.
Ndio maana tunasema pia ni vizuri ukiweza ku upgrade. Kuna wale ng'ombe wa kienyeji wale wana nundu, utapata wale wako na limit yao kulingana na maana potential yao.
Yes. Hawezi pitisha kiwango fulani. Okay.
Yes. But kuna upgrading. Sasa kuna vitu kama AI, kupandisha ng'ombe kwa mpira. Ule ndama utapata hata toa maziwa kama yule mamake.
Same kama mamake.
Yeah.
Sasa kuna rafiki yangu hapa amenitumia ujumbe, naomba niusome jinsi ulivyo. Anita, muulize mgeni. Wakati naomba muulize mgeni. Mimi kama mkulima nikiamua kununua feeds kutoka kwao, je, wakati mifugo yangu imeanza kupata mazao na wanaweza kunisaidia kupata soko ama wao ni wauze wakimaliza kuuza mimi changu mfukoni?
Kile nitasema kwa kweli tumeweza kufanya kwa sasa ni kusaidia wakulima wanaofuga broiler. Hiyo tumeweza kutengeneza soko. Kama Kilifi County hapa kuna duka inaitwa Kilifi Animal Feeds ambao tunawasiliana kujua vile mkulima atapata mazao, atapata kuuza kile amezalisha.
Okay. Okay. Okay.
Upande wa maziwa kidogo bado, lakini tukiweza kuassemble wale wakulima wa maziwa tunaweza kujua tutasongaje mbele.
Daktari, kumbuka tuna Daktari Kiprono kutoka Sigma Feeds ambaye yupo hapa kwa minajili ya kuweza kutupa mawili matatu na yale ambao wameweza kupangia. Hata kuwepo pia katika Kilifi Farmers Forum siku ya Jumamosi, na alivyokuelezea katika banda lao watakuwa na wataalamu pale, wataweza kutuelekeza tunahitaji kufanya nini. Tutakuwa tunafungulia laini za simu 0104 111000. Msikilizaji, kwa manufaa yako wewe mfugaji hapo nyumbani, unapiga simu, unauliza maswali yako, tuko na mtaalamu, tuko na daktari, ataweza kuyajibu swali baada ya nyingine.
Kuna swali ambalo pia nitakuuliza tena. Wakati umeanza wewe uko na pesa. Wengi wetu tunaanza ufugaji kwa sababu tuko na hela. Na hii hela hujui utaifanyia nini. So the easiest way a lot of people wamekuja wakajua kwamba nikiwa na pesa naweza nikaanza kufuga kuku broiler.
Kuku broiler wiki 4, wiki ya 5 ushaanza kupata hela zako.
Kabisa.
What is the biggest mistake wakulima ambao wanaanza kufanya biashara haswa ya kufuga kuku huwa wanafanya na huwa inatumbukia nyongo wakati wanafanya biashara?
Na kwa biashara yoyote ile huwa kila wakati tunasema capital should not be the problem.
Okay.
Actually, capital should be the last thing, kitu cha mwisho kabisa ambacho unakifikiria.
Okay.
Kitu ya kwanza ni ule ujuzi. Maana kama hauna ujuzi, ile pesa pia ni kama umeiweka kule motoni, itachomeka.
Itachomeka. Okay.
So kitu cha muhimu kabisa ni hiyo ujuzi ambao ukiangalia sasa Coco FM, hiyo hafla ya Pwani University tarehe 23, hapo ndo mahali mkulima anafaa kuanzia. So mkulima kwanza anafaa kupata ile knowledge ama ujuzi ya kile kitu ambacho anataka kufanya kabla hujawekeza ile pesa.
Okay. Okay.
Yeah, so kujua ile ujuzi pengine na naongelea zaidi ni kwanza ujue what are you targeting and what are you targeting. Once umejua unalenga nini, basi kile kitu utachokizalisha utakiuza wapi.
Okay.
Lakini ukiangalia sasa kwa upande wa soko, mara mingi maana tunakuanga na hafla za wakulima ile twaziita farmers training, unapata wakulima wenye hata ukienda mahali ukauliza soko ni shida, watasema soko ni shida. Lakini ukiuliza wale wako pale, je, unamjua mkulima mwenzako anayezalisha kile ambacho uko nacho wewe, hawajuani. So soko inaenda, huyu akipata soko akiwa amemaliza kile alikuwa nacho, hawezi recommend kwa mwingine.
Haizi recommend kwa mwingine maanake hajui mtu mwingine.
So unapata zile market inakuwa scanty scanty. Kitu kingine pia ambao hawaangalii pia ni hali ya usafi.
Okay.
Maana hicho ndo kitu cha maana sana. Huwa tunasema kizuri cha jiuza kabisa.
Kibaya cha jitembeza. Kuna swali hapa kutoka kwa Joseph Karisa kutoka maeneo ya Kaurangwa. Anasema Marwa na Anita, good morning Coco FM, tafadhali muulize daktari kwa nguruwe wadogo. Kwa nguruwe wadogo, tafadhali tupe the best feed ambayo inaweza ikatumika kwa nguruwe wadogo. Huyu nadhani anataka biashara, anataka kuanza kufuga nguruwe.
Kwa nguruwe wadogo.
Naam.
Tulikuwa tunatengeza chakula cha nguruwe lakini tumesimamisha.
Okay.
Kwa nini?
Tulisimamisha kwa sababu kulikuwa na challenge ya premix. Kila chakula inayotengenezwa iko na kitu inaitwa premix ambayo imebeba naweza sema chembe chembe, virutubisho ambavyo
Virutubisho.
Madini yote.
Naam.
vinahitajika.
Okay.
So kwa sasa hatufanyi chakula ya pigs ama piggery. But soon pengine kama anaweza wasiliana nami kwa namba yangu nitaweza kumsaidia kusonga mbele.
Naomba wapatie wasikilizaji namba ambao wanaweza kuwasiliana na watu wa Sigma Feeds ili mtu akiwa na tatizo lolote ajue anaanzia wapi na anaenda wapi.
Okay, namba zangu, jina kwanza ni Dr. Cherus Kiprono. Namba ya simu ni 07 82 892 alafu 555.
Umepata hiyo Marwa?
0782
0708
0708 892 552
kabisa. Asa 555 555.
555.
Yes.
Yes.
We.
Wameandika ajui tu, ajui 5 ni 2.
Hey. 0708 892 555.
Asante.
Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Hannington wa Bofa.
Bo.
Anauliza, vipi Marwa na nitamuulize daktari, why Sigma? Kwa sababu kuna kampuni nyingi zaidi ya vyakula ya wanyama, mbona nyinyi muwe bora?
Now sisi ni bora kwa sababu ya kile tunampa mkulima. Number one, nitasema ile quality ya chakula.
Okay.
Kile ambacho tumekitengeza kimetengenezwa kwa ujuzi ulio juu na watu wetu wa nutritionist. Number two, why Sigma is because we are, I would say sisi we give back to the community. Number one, tunatembelea wakulima door to door kufundisha na kuelimisha vile ile homestead inaweza kubadilisha maisha yao kwa kupitia ufugaji. Namba tatu sasa ambao tunaifanya ni ile ya kujaribu kutafuta soko kwa mkulima. Na ukiangalia pia sisi tumemjali ule mkulima sana, maana tunahakikisha at least apart from hiyo ya pig ambayo nimesema ilisimama kidogo, chakula zingine zote ziko. Ukitaja paka, taja jibwa, taja mbuzi, taja kondoo, taja wale wanyama wote ambao ni domesticated, ukiongezea wale wa mwituni.
Mimi paka wangu amekataa kula chakula kingine mbali na nyama. Mbwa.
Mbali na mbwa, okay.
Mbali na nyama. Yaani ananitia hasara kweli.
Mbali na nyama.
Paka.
Jibwa.
Mbwa.
Now, yes.
Mbwa.
My dog.
Jibwa.
Hali chakula.
Amekataa kabisa kula,
Umnunulie nyama.
Amle nyama.
ni nyama tu.
Kwa bucha ununue nyama umpe.
Yeah.
Sasa kampuni hii yetu ya Sigma tuna hiyo flavor pia.
Tuna chakula ambacho inaitwa Bravo Active.
Flavor ya nyama. Bravo Active.
Lakini kumbuka Anita ya kwamba nyama huwa inafaa sana kwa mbwa ambayo yuko active. Tunamuita active dog. Active dog ni mbwa kama German Shepherd.
Sasa dogo wangu ako si anakimbia kimbia tu hapo akiniramba uso.
So
Naomba tuchukue simu 0104 111000. Halo Coco FM.
Halo Marwa eh.
Ah, bibi.
Haya, nataka nakwambiaje?
Unkwenda wapi?
Nakuja shambani hapa kuangalia hii mifugo.
Ehe.
Nataka kumuuliza huyu daktari.
Lakini mbona hujaaga mwanzo hata kabla hujauliza?
Na unapaga nani? Wewe ndio mwenye mifugo?
Haya, uliza.
Nilikuwa na haya, daktari nilikuwa nauliza mimi na ng'ombe wangu ambao ngozi zake zimeharibika haribika. Ni kama wana vipele vipele. Nasikia kuna baadhi ya madaktari wakaja wakasema kuna lishe wakipewa hawa wanyama huwa ngozi zao zinakuwa zinaharibika. Kwanza. Pili, wana minyoo. Nimejaribu kutafuta hawa madaktari hawa wengine wa kawaida pia wakasema ni baadhi ya vyakula kila hawa ng'ombe huwa wanakuwa na shida. Sasa nyinyi mko na pia dawa za kuangalia hawa wanyama?
Sisi hatuna dawa, sisi tuna lishe.
Hilo ni swali. Ni chakula gani ambacho hawa wanyama kila?
Tuna lishe, yani tuna chakula. So kile nitauliza kwanza, nafikiri naongea na Nyanyarukia, sio?
Chakula gani?
So Nyanyarukia, nitakuuliza huyo mnyama wako ni mnyama yupi?
Ng'ombe.
Kama ni ng'ombe, ni ng'ombe wa maziwa ama ni ng'ombe wa nyama? Ni ng'ombe wa aina gani?
Ni ng'ombe wa nyama, wanyama.
Oh, ni ng'ombe wa nyama. So ng'ombe wa nyama, sisi kama Sigma Feeds tuna chakula inaitwa Sigma Feeds Range Cubes. Range Cubes ambayo inafaa kwa huyo mnyama wako. And then nikitaja pengine kile kinaendelea kwa ngozi, kuna dawa ambayo kuna kampuni zina dawa ya kutibu ngozi na pia dawa ya minyoo. Lakini tukipatana pale shambani, kama pengine umenialika ama ukaniita, nitakuelezea kuhusu hiyo Range Cube zaidi na nitakupa referral ya dawa ambayo itafaa.
Tukitoka hapa tutaenda.
Asante, Mungu akubarikie sana. Mtamwambia Anita kuleta, anajua shambani pangu.
Si umesema hunitaki wewe?
Alafu Anita.
Nini?
Anita.
Nini?
Nasahau tumbaku yangu bibi, mbebe uje nayo huko.
Iko wapi?
Wewe. Bure kabisa bibi. Bibi ajui sasa nitishe vitu. Si ungepiga simu ama tume ujumbe mfupi. Kwa wafugaji wa kuku, turudi hapo. Dadangu hapa anajaribu sana ufugaji wa kuku. Kuna special feed ambayo labda mtapea kuku wa kawaida, mmetengenezea kuku wa kawaida na ama kuku wa nyama. Is there a special feed? Lakini kwanza tupokee simu.
Hello Coco asubuhi.
Habari asubuhi.
Vipi?
Nilikuwa nakuuliza. Mi pia mnyama wangu alikuwa hakuli chakula lakini ana afya zake. Sasa kuna dawa ambayo huwa anapewa na watu kama hao. Lakini I'm not a doctor actually. Huyo mbwa wako ni na miaka mingapi labda?
Oh, mbwa wangu ana miezi 7.
Oh, ni mke ni msichana?
Ulikuwa unataka kumtafutia dume aje crossbreed. Ai, swali lake.
So
Ameshakata ama ameenda wapi?
Ashakata. Amekata, amekimbia.
So kama Maru alivyouliza in terms of ni chakula gani ambacho kinafaa kupewa kwa kuku wa mayai, chakula ambacho kinafaa kupewa kwa kuku wa nyama na pia kuku wa wanaitwa the mix.
Yeah, the improved kienyeji ama.
Yes.
Now, kampuni ya Sigma tuko na categories ya chakula. Vile nimesema pia kwa kila mnyama na kwa categories kwa kuku pia. So kwa upande wa broilers tuko na the broiler feed range ambayo iko na broiler starter, Sigma Feeds broiler starter, Sigma Feeds broiler finisher. Ukija kwa layers tuko na layers, kumbuka unaanza wakiwa vifaranga. So kwa vifaranga stage ile tuko na chakula aina mbili. Tuko na chick starter crumbs, Sigma Feeds chick starter crumbs, na pia tuko na Sigma Feeds chick mash. Ama chick and duck mash. Now hizi mbili kwa ufupi zinafanana. Protein percentage zinafanana. Tofauti ni the form, vile imetengezwa. Ile nyingine ni mash na hii nyingine ni crumbs.
Okay.
So the difference is that we are trying to encourage farmers to use the crumbs. Farmers who want to use the crumbs, maana ile hakuna a lot of spillage na wastage. Yes, but they do the same work. Then ukitoka kwa hiyo stage after 2 months unaingia kwa kitu inaitwa growers mash. Hiyo ni kwa upande wa layers.
Kuku wa mayai ambao utawapa tena kwa miezi ingine, wiki 8 nyingine ambao ni mpaka 16 weeks ama miezi miwili.
Okay. Miezi miwili hiyo.
Utakapoona mayai at least 10% of laying, then unaingia kwa chakula chetu tunaitwa Sigma Feeds Layers Mash. Ukimaliza napo waja kwa kienyeji. Kwa kienyeji pia iwe ni original ama iwe ni ile ya improved kienyeji, although we are encouraging farmers wafanye improved kienyeji maana iko na more profitable than the local one kabisa ile. Yeah. So ile utaanza pia na chick starter crumbs au chick mash ama chick and duck mash, alafu utakuja kwa either growers mash ama kwa kienyeji mash. So our kienyeji mash ukianza mwezi wa pili na ni kuku wa improved kienyeji, utaendelea nayo kabisa hadi uslaughter mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. So now kama mimi nimechanganya kuku kienyeji, ile kienyeji pure, halafu na nimechanganya pia na yes.
Original, yes. Na improved kienyeji.
Is it okay ama nitakuwa ninawakosea?
It is not okay. Remember, improved kienyeji, the original one is a more resistant breed.
Okay.
I'm a resistant bird to most of the infections.
Okay.
And the improved is an improved one.
Okay.
Even the feeding, the rates of feeding in terms of the quantity are different. So we prefer you do a segregation. Improved kienyeji pande yao na kienyeji original pande yao. Yeah.
Ah.
Remember pia improved kienyeji our brood. They don't brood, our lali ile yai.
They improved.
Yes, they improved.
Wanakupa tu mayai.
They give you the egg, then we unaendelea sasa kama utaenda kuweka kwa incubator, safi kabisa.
Na nikisema nampatia yule kienyeji ayakalie.
Anaweza pia kuyakalia. The difference is utapata yai ya improved kienyeji ni makubwa. Na yule mama wa kienyeji kidogo mwili
Ah.
Mabawa huko chini.
anaweza kukosa kuyapa yale joto yote. Yeah.
Oh.
0104111000 laini zetu za simu. Msikilizaji, unaweza kupiga simu live ama pia ukatuma ujumbe mfupi, uliza swali yote. Tunaye Daktari Kiprono kutoka Sigma Feeds akiweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na hatma na vyakula bora ambavyo tunaweza kuvipata, na pia watakuwa pale katika Kilifi Farmers Forum siku ya Jumamosi katika Chuo Kikuu cha Pwani.
Kabisa.
Tutakuwa tunapokea yajayo muda mfupi kutoka sasa, lakini kabla ya hapo tukuulize tu haraka upesi, gharama ya hivi vyakula, my brother, gharama hivi vyakula tunavyopata wango, wafugaji
Nake kampuni nyingi chakula ghali.
Now,
shida, pesa balaa.
I think hii kusema ghali ni ile imebaki tu kwa kinywa chetu. Lakini I really believe that, ama naamini ya kwamba if it gives you the value of the money you have spent, the better. Sisi kama Sigma tunasema we are not cheap but we are affordable.
Okay, we are not cheap lakini.
Yes. We are affordable.
Okay.
Hiyo ni kusema ya kwamba we give you what will give you a better return.
Okay.
Remember, cheap is expensive. Ndio maana Anita waona naondokea cheap. We don't use the word cheap sisi kama Sigma.
Okay.
Yes, we are affordable. You can afford our feed. Na pia hata ukiangalia juzi juzi bei imeshuka.
Okay.
Ya bei imeshuka.
Kwa sababu ni quality, so it's affordable.
Kwa sababu ni quality. So quality, exactly.
Asante sana, tushikilie papo hapo msikilizaji. Kumbuka ni mazungumzo ya moja kwa moja na Daktari Kiprono kutoka Sigma Feeds, tukizungumzia mawili matatu kuhusu lishe bora ya wanaitwaje, wanyama wako ama mifugo wako.
Wanyama na ama mifugo.
Tutakuwa tunapokea simu yako 0104111000. Maswali yako tuangushe, daktari atajibu kutoka Sigma Feeds. Hello Coco FM.
Vipi?
Habari hapo mjengoni,
Nzuri sana. Tunazungumza nani kutoka wapi?
nazungumza na kiti cha mkononi kwa kulala kwa Marakaya.
Karibu sana.
Swali langu linaenda kwa daktari Kikuyu. Mimi niko na fuga hawa kuku wa kienyeji, ama improved kienyeji,
Improved kienyeji.
Yes, no.
improved kienyeji. Nilipata hawa kuku mwezi wa pili, nikawalea kama kawaida, lakini sasa sijui nimekosea wapi, kwa sababu sijapata kuona kwamba wanataga mayai. Naomba usaidizi kutoka kwako daktari.
Asante.
Tokea mwezi wa pili mpaka sasa unajua ni zaidi ya hiyo ni miezi 6 imeshaisha.
Miezi 6. Miezi 6 hujaona yai. Kwanza umesema unapiga simu kutoka wapi?
Morakaya.
Oh, Marakaya.
Ndio. Tutachukua simu mbili tatu alafu
Kitu kikubwa kabisa pengine ninaweza sema jaribu kuangalia lishe.
Elishe.
Ya maana hapa sokoni huku nje kuna kila mtu ana kile kitu ambacho anakiuza, na vile nimerudia tena kwa kitambo nimesema kidogo kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jitembeza.
Kibaya cha jitembeza.
Naam.
Now because kama ni kukua ama kuzalisha, ni lishe pekee inafaa kufanya hiyo kazi. Na amesema alichukua improved kienyeji.
Okay.
So pengine ningependa pengine pia tuelezee ni improved kienyeji ambao ni F2 ama F1. Namaanisha ni ile ya kwanza kutoka kwa grade ya kwanza ama ni ya ambayo amenunua kama pengine hiyo ya Anita.
Grade ya kwanza. Haya, tuchukue simu nyingine hapo.
Yeah, but angalia lishe.
Unapopiga simu tueleze jina lako. Coco FM, hello.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Nzuri, mjukuu wa Viogwe.
Salamu, huyu ni mjukuu wa Nyale Viogo kutoka Mnachoni Danisha Emmanuel Zombo.
Karibu.
Mimi niko nao kuku wa kienyeji, lakini haya manyoya yake yanasimama, sijui shida ni nini.
Sawa. Haya, asante. Utajibiwa hiyo. 0104111000. Daktari, kazi ipo. Halo Coco FM. Huyu amepiga akakimbia. Piga simu, uliza swali yako alafu tutachukua maswali yote kwa pamoja kwa sababu ya muda. 3 more calls. Halo Coco FM.
Habari asubuhi waheshimiwa.
Nzuri.
Mimi naitwa Habel Farasi.
Karibu sana, uliza swali lako.
Nilikuwa namuuliza daktari, unajua kwa kienyeji huwa wanashikwa na videri, kideri. Sasa ile dawa ya kuna sindano na ile dawa ya kutoka maji, ni ipi itakuwa ni mzuri zaidi? Mimi naitwa Habel Farasi, daktari tuelezee. Niko hapo Kengo wa Mumba.
Now asante Hassan.
Asante sana.
Habel Farasi, asante sana, utajibiwa. One more call 0104111000. Tunachukua maswali yako yote tunayaweka pamoja ili kwa sababu ya muda Daktari Kiprono aweze kuyajibu yote kwa pamoja. Coco FM, hello. Hello Coco FM.
Marwa,
Hii.
mi nauliza daktari hivi. Mimi nilikuwa nimejaribu kufuga hawa kuku wa kienyeji. Lakini sasa shida ikatokea ya kwamba inafika mahali kuku anafika mahali anasinzia tu, alafu anaanguka na kichwa pup, alafu anainuka tena, anasinzia tena anaanguka pup, anaanguka tena. Sasa sielewi, alafu mwisho wa siku kanakufa. Sasa sielewi shida iko wapi, ama kuna mahali nilikuwa nimekosea kwa chakula ama kwa madawa, kwa sababu tulikuwa tunazipa ile dawa, tulikuwa tunaambiwa kwamba tununue dawa ya kwa fridge, ni ya chanjo ama kitu kama hiyo.
Gumboro hiyo.
Lakini sasa kanasinzia tu, unaona tu kamelala, kameenda kanagonga kichwa chini na kanarudi. So shida inaweza ikawa ni wapi?
Asante, utajibiwa.
Naomba tuzijibu.
Daktari Kiprono kwanza. Nafikiria Sigma Feeds muanzishe kitengo, mkwe pana madaktari, muanze kusambaza pia madawa.
Cha madawa.
Tafadhali. Kwa hapa kazi ipo. Karibu sana.
Bwana Mari, asante na Anita. Na pengine nianze na ile swali la kwanza la yule mkulima amesema manyoya yamesimama. Kitu cha kwanza pengine tuelewe ni kuku aina gani, improved kienyeji ama ni ornamental.
Kienyeji.
Unajua kuna wale ornamental manyoya yao tayari yamesimama. Na ikiwa ni kienyeji, tukubaliane kwanza. The first thing should be quality feed. Maana the feed what you give affects the outcome. Itaonyesha kile yule mnyama, unajua kile wala, ni itaonyesha vile utafanana.
Kweli.
Kwa mfano kama auli utakonda. Na ukikonda
Unasemaje kuhusiana na Nyanya Rukia rafiki yangu?
na ukikonda inamaanisha kile wapata ambacho kinaingia mwilini mwako hakifai.
Ndio, aha.
Na unapata pia ikiwa kile kinaingia mwilini mwako sio kizuri, pia upata ile kinga yako ya mwili ya ule mnyama inalegea.
Inashuka.
So utapata hizo challenges vyote ama hizo changamoto zote. So pengine mimi nitaanza kwa kusema wakulima wote na wale pia ambao wamepiga simu kwa hizo maswali, hakikisha kwanza unatafuta chakula cha Sigma Feeds Kienyeji Mash.
Okay.
Sigma Feeds Kienyeji Mash ambao ndio quality.
Hiyo ni ya kienyeji wenyewe ama ni okay.
Yes, wa kienyeji, iwe ni improved kienyeji ama kienyeji wale. And then kitu cha pili ni hakikisha kwamba kuku wale wanapata kupewa dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Unawapa dawa ya minyoo. Maana utapata kuna watu kule nje wanachanganya, hata wanatumia vijiko kukoroga koroga hiki na kiki na kile, kama vile sasa Anita alianza kwa kusema yeye anajua pengine kutengeneza yake.
Waliumia.
Wapata sasa. Na tukasema pia hiyo inategemea sasa the raw materials ambao unapata na the storage.
Okay.
Okay.
Yes. So hao wakulima ambao wamepiga simu, kwanza tuanze na lishe. Tukitoka kwa lishe, maana akiwa na afya pia anaweza kujikinga. Kuna magonjwa ambayo kuku anaweza kujikinga ama mnyama anaweza kujikinga, na kuna magonjwa ambayo yanahitaji chanjo ama yanahitaji tunaita vaccine ya kujizuia kwa magonjwa. Kama kwa mfano huyo mkulima ametaja kideri.
Okay.
Kideri kwa ufupi wanamaanisha kwa lugha ya Kimombo ni Newcastle.
So ni vizuri mkulima pia akiweza pata ile elimu ya kuweza kutofautisha. Maana hata ukienda kwa mafundisho huwa unashindwa wanataja ni kama kideri ni kipi. Kumbuka kuna ile wengine wanaita homa ya matumbo, ile coccidiosis ambayo iko na tiba. Kideri ama Newcastle lakini na tiba.
Okay.
Kuna chanjo ambayo pia inawekwa kwa fridge, refrigerated. Inafaa kuwa at least kwa temperatures between 2 and 8. So hiyo ndio elimu kikubwa ambao wakulima wengi wa kienyeji wale wa vitongoji kule hawana.
Hapana.
Kumbuka hakuna friji kule.
Na ndio elimu ambayo Jumamosi hii ndio.
Jumamosi kitakuwa pale.
Okay.
Yes, kama ugonjwa wa kideri kila baada ya miezi 3 unafaa pia kuwapatia chanjo ama hata miezi 6.
Okay.
But cha msingi kabisa ni ile tunaita biosecurity pia.
Lishe.
Kumbuka elimu ile itakuwa pale wakati wa Kilifi Farmers Forum, ndio kile wanakihitaji.
Okay.
Na wakija pale kwa standi yetu, swali lako litajibiwa pale pale.
Na
Pia utaelekezwa.
Sigma Feed mmejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Asante my brother.
Tumejipanga.
Naomba ukaribishe wasikilizaji kwenye Kilifi Farmers Forum.
God bless you.
Tarehe 23 ambayo itakuwa Jumamosi mwaka huu mwezi wa 8, wakulima wote wa Kilifi County na hata wale wako nje ya Kilifi County na hata Kenya kwa ujumla, pia East Africa, maana tumesema Sigma pia tuko East Africa.
Yes.
Tunawakaribisha kwa ile hafla ya Kilifi Farmers Forum.
Farmers Forum.
Hiyo siku tutakuwa tumejipanga. Kumbuka tutakuwa peke yetu, pia kuna wengine ambao pia wanaweza kukufaidi.
Okay.
Kila mmoja atakuja na kile atakuwa anakuja kusaidia ule mkulima.
Lakini nyinyi mnaangazia ubora.
Lakini kwa sisi tuko na lishe bora.
Lishe bora.
Oh, asante.